Karibuni katika makala hii inayozungumzia kuhusu uamuzi wa Dr. Willbrod Slaa, katibu mkuu wa zamani wa Chadema, kurudi katika chama hicho. Lakini pia upande wa pili, makala hii inazungumzia kuhusu idara ya usalama wa taifa, na tatu ni kuhusu ajenda ya No Reform No Election ya Chadema. Masuala yote haya matatu yanahusiana. Lakini kabla ya kuingia katika makala hii, ni washukuru nyote mnaotembelea channel hii, niwakaribishe wale ambao mnatembelea kwa mara ya kwanza. Endapo hujafanya hivyo na ikikupendeza, unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza kuweka notification on ili kila video mpya ikiwekwa hapa uweze kufahamishwa. Kadhalika, channel hii ambayo sasa inafahamika kama JasusiTV, licha ya habari hizi za kitaifa na siasa, pia ina habari za kimataifa, chambuzi, masuala ya intelijensia na kuna kozi hapa. Kwa hiyo unapotembelea channel hii, licha ya kuhabarika, unapata pia fursa ya kuelimika. Baada ya utangulizi huo, nielekee sasa kwenye mada husika, na mada yenyewe ni kwamba ina masuala matatu ambayo yote yanahusiana. La kwanza ni tukio lililojiri leo Machi 23 ya mwaka 2025, ambapo katibu mkuu wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Willbrod Slaa amerudi rasmi katika chama hicho. Na katika hotuba yake baada ya kukaribishwa na kupokelewa, Dr. Slaa alitumia fursa hiyo kuwaomba samahani wanachadema, lakini pia Watanzania kwa ujumla. Kwa kujikumbusha tu kilichojiri au kilichosababisha mpaka Dr. Slaa aamue kuhama Chadema, tukio lililojiri mwaka 2015, sababu kuu ilikuwa ni ujio wa mwanasiasa maarufu wa zamani wa Chama cha Mapinduzi, marehemu Edward Lowassa, ambaye ni waziri mkuu wa zamani wa Tanzania. Marehemu Lowassa alijiunga na Chadema mwaka 2015 kufuatia jina lake kukatwa huko CCM kwenye kinyang'anyiro cha kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kwa hiyo Dr. Slaa kwa kutoafikiana na uamuzi huo aliamua kuhama chama hicho, lakini baadaye aliamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Matukio hayo mawili yalipokelewa kwa uchungu mkubwa, hasa miongoni mwa watu waliokuwa wakimuelewa kwa karibu Dr. Slaa na waliokuwa wakifahamu uadilifu wake, waliokuwa wakifahamu uchapakazi wake na mambo mengine ambayo yalikuwa ni tuzo sio tu kwake kama mwanasiasa, lakini pia kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na upinzani kwa ujumla, na pengine maendeleo ya demokrasia nchini Tanzania. Na mambo makubwa mawili. La kwanza, uamuzi wa Dr. Slaa kuhama Chadema ulipokelewa vizuri na watu waliokuwa wakimuelewa, kwa sababu ilikuwa vigumu kwake kukaa chama kimoja na marehemu Lowassa, hasa ikizingatiwa kwamba yeye Dr. Slaa pamoja na Chadema walikuwa mstari wa mbele kumtaja marehemu Lowassa kama papa la ufisadi, yani mmoja ya viongozi wakubwa wa ufisadi ndani ya CCM na kwenye serikali hiyo ya CCM. Kwa minajili ya kumbukumbu ni kwamba mara baada ya serikali ya Rais mstaafu Jakaya Kikwete kuingia madarakani mwaka 2005, kuliibuka skendo moja kubwa iliyofahamika kwa jina la Richmond. Richmond ilikuwa ni kampuni moja ya kisanii huko Marekani ambayo ililetwa Tanzania kisanii kwa minajili ya kuja kumaliza tatizo la umeme. Na hii skendo ya Richmond kwa kiasi kikubwa ilikuwa ikishughulikiwa na marehemu Lowassa. Kwa hiyo Chadema walikalia kooni swala hili, na hatimaye mwaka 2008 mwezi Februari, marehemu Lowassa ilibidi ajiuzuru waziri mkuu kutokana na hiyo skandali ya Richmond. Lakini ni wazi kwamba kilichopelekea mpaka Lowassa kujiuzuru ilikuwa ni jitihada za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Licha ya hilo, pia Chadema waliwahi kutoa kitu kilichoitwa List of Shame, katika ambayo kuna hotuba ilifanyika katika viwanja vya Mwembe Yanga, na wakataja angalau watu kama 10 hivi ambao ndio vinara wa ufisadi nchini Tanzania. Kwa hiyo ajenda kubwa sana ya Chadema huko nyuma na iliyowapa umaarufu na kuwafikisha hapa ilipofika leo ilikuwa ni vita dhidi ya ufisadi. Na watu watatu muhimu katika Chadema waliopambana vikali kuhakikisha kuwa vita hivyo dhidi ya ufisadi sio tu vinafanikiwa lakini pia vinakikuza chama hicho ilikuwa ni pamoja na Dr. Slaa. Wengine wawili walikuwa ni Mheshimiwa Zitto Kabwe ambaye wakati huo bado alikuwa katika chama hicho, pamoja na Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye alikuwa mwenyekiti wa taifa wa chama hicho. Mheshimiwa Lissu kwa wakati huo si kwamba hakuwa na mchango, lakini alikuwa amejikita zaidi kwenye masuala ya sheria kama mkurugenzi wa sheria wa chama hicho. Kwa hiyo naye alikuwa na mchango, lakini kile kinachoitwa utatu mtakatifu ndani ya Chadema ulikuwa ni wa Mheshimiwa Dr. Slaa, Mheshimiwa Zitto pamoja na Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo kitendo cha Dr. Slaa kuondoka Chadema baada ya Mheshimiwa Lowassa, marehemu Lowassa kuingia CCM, kuingia Chadema, kwa watu wanaomuelewa walikipokea kwa mtizamo chanya kwamba ilikuwa ni uamuzi sahihi, kwamba hauwezi mkakaa katika chama kimoja na mtu ambaye kwa miaka 9 toka 2006 mpaka 2015 mlikuwa mnamuita papa la ufisadi, alafu leo sio tu mnampokea lakini pia mnamfanya kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama chenu. Kwa hiyo watu wengi walimuelewa na waliafikiana na maamuzi yake. Lakini kilichowasikitisha watu wengi kuhusu Dr. Slaa ni uamuzi wa kutoka Chadema na kujiunga na CCM. Kwa hiyo kutoka Chadema watu walielewa kwa nini ametoka Chadema, lakini uamuzi wa kujiunga na CCM kwa kweli uliwasikitisha watu wengi. Hata hivyo, kwa mujibu wa maelezo, zilifanyika jitihada kubwa sana za kumshawishi Dr. Slaa ajiunge na CCM, na moja ya vitu vilivyochangia ni ahadi ya kupewa ubalozi ambao marehemu John Magufuli, rais wakati huo, alimzawadia ubalozi wa Tanzania huko Sweden, ambapo alikaa kwa muda hadi alipoondolewa huko katika nafasi hiyo. Kwa hiyo hapo kuna mambo mawili. Moja ni kutokana na hata hao ambao walikuwa hawakuridhishwa na uamuzi wa Dr. Slaa kuingia CCM, bado haikuondoa ukweli kwamba mwanasiasa huyo alionekana ni mwadilifu, mchapakazi na mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo kurudi kwa Dr. Slaa Chadema ni moja ya faida kubwa kabisa ambazo chama hicho kitakipata. Katika siku za hivi karibuni, Dr. Slaa alikuwa na mchango mkubwa sana katika ushindi wa Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa sasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, katika namna hii. Dr. Slaa alikuwa na taarifa za jinsi gani uchaguzi wa Chadema ulikuwa uhujumiwe kwa kuzihusisha taasisi mbalimbali za dola, na yeye aliziweka taarifa hizo hadharani. Kulikuwa na vipindi vya Clubhouse ambako Dr. Slaa alikuwa na shiriki na akaeleza mikakati ya siri iliyokuwa ikifanyika dhidi ya Mheshimiwa Lissu na uchaguzi huo wa Chadema kwa ujumla. Kwa hiyo alikuwa na mchango mkubwa sana katika kuhakikisha Mheshimiwa Lissu anashinda nafasi hiyo. Na hili ndio linaleta hoja niliyosema kwamba pamoja na mengine katika makala hii kuna swala la idara ya usalama wa taifa. Dr. Slaa ni mwanasiasa pekee Tanzania ambaye ana access kubwa sana na vyanzo vyake katika idara ya usalama wa taifa, na hili halijaanza leo, tangu wakati huo, toka huko nyuma, na kama alivyosema Mheshimiwa Lissu leo wakati wanampokea wanamkaribisha Dr. Slaa kwamba katika maisha yake Chadema haikuwahi kuwa na wakati mzuri kama ilivyokuwa chini ya uongozi wa Dr. Slaa wakati alipokuwa katibu mkuu wa chama hicho, kwamba hiki kilikuwa ni kipindi ambacho Waingereza za golden age ya Chadema. Kulikuwa na sera zinazoeleweka, kulikuwa na vitu vinavyofahamika, na moja ya vitu ambavyo vilisaidia Chadema kwenda hadharani kutoa hizi tuhuma, masuala ya Richmond, masuala ya Kagoda, masuala ya EPA, masuala ya Buzwagi, masuala ya tuhuma zote unazofahamu, skandali zote unazofahamu, kilichowezesha Chadema kwenda hadharani na kuongea vitu hivi kwa kujiamini ni ukweli kwamba ilikuwa inapewa taarifa hizi na watumishi wa idara ya usalama wa taifa. Na mimi nayafahamu haya vipi? Kwa sababu mwanzoni mwa wakati huo haya yalikuwa yanatokea, mimi bado nilikuwa mtumishi wa taasisi hiyo. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanajitoa mhanga kutoa hizo taarifa kwa sababu zilikuwa ni za maslahi ya nchi. Na kwa kawaida idara za usalama wa taifa zinazojali maslahi ya nchi huwa zinavisaidia vyama vya upinzani endapo chama tawala kinafanya mambo ambayo yanahatarisha usalama wa taifa. Katika mataifa mbalimbali idara za usalama japo hazitakiwi kuelemea upande wote wa kisiasa, lakini pale wanapoona chama tawala kinaelekea kusikofaa, basi wanatoa sapoti yao kwa chama cha upinzani kwa sababu kinakuwa kama ndio njia ya kuhakikisha kuwa nchi haiendi kule kusikostahili. Kwa hiyo Dr. Slaa ni mtu ambaye ana access kubwa na taasisi hii, na hii sio access ambayo itakuwa against Chadema, sio access ambayo itaidhuru Chadema. Hii ni access ambayo itakisaidia chama hicho kurudi, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo wanasiasa wetu wa upinzani Hawawezi kuyaweka hadharani kwa sababu kwanza hawana uhakika nayo, lakini pengine hawayajui kabisa. Lakini Dr. Slaa kutokana na ukaribu wake na baadhi ya watendaji wa Idara ya Usalama wa Taifa, na sio ukaribu mbaya, kwa sababu sio dhambi kuwa karibu na mtumishi wa taasisi kama hiyo endapo ukaribu huo ni kwa maslahi ya taifa. Hii ni taasisi ya kizalendo. Idara ya Usalama wa Taifa, moja ya kanuni za msingi za taasisi hii ni uzalendo, maslahi ya nchi yako mbele. Taasisi hii inapigania maslahi ya taifa. Inapaswa, sio kama ndio ilivyo sasa hivi, lakini inapaswa kwa hivyo. Kwa hiyo mtu hata akiwa upinzani, kama anaonekana ni mzalendo, kama anaonekana ni mtu ambaye anapigania maslahi ya taifa, basi anapaswa kuungwa mkono na taasisi hizi. Wapo watu ambao watajitolea, watajitoa mhanga, wako tayari kuhatarisha maisha yao, wako tayari kuathiri ajira zao, na wakampatia mtu taarifa sahihi. Sio taarifa ya kumuingiza mkenge ili baadaye aje kukamatwa, hapana. Taarifa sahihi kwamba kuna hili na hili na hili, hebu mkalifanyie kazi huko jinsi. Na ndio ilivyokuwa huko nyuma kwa miaka yote ambayo Dr. Slaa alikuwa katibu mkuu wa Chadema, alikuwa akipata hizo taarifa sahihi kabisa kutoka ndani ya Idara ya Usalama wa Taifa. Kwa nini sasa hili nimelileta katika tukio hili la leo? Ni kwa sababu Chadema watanufaika, kwa sababu bado Dr. Slaa ana access hiyo, na sio access kwa maana kwamba anafanya wizi au anavunja kanuni za nchi, hapana. Kama nilivyosema kwamba hii inatokana na kuaminika. Kwa hiyo moja ya faida kubwa kabisa ambazo Chadema wataipata kufuatia kurudi kwa Dr. Slaa ndani ya chama hicho ni kuaminika kwake kwenye vyombo vya dola, hususan Idara ya Usalama wa Taifa. Ataweza kupata taarifa ambazo zitakuwa muhimu sasa kwenye hii sehemu ya tatu ya makala hii ambayo ni ajenda ya No Reform No Election, kwa sababu ajenda hii haipaswi kuishia tu kwenye kanuni za uchaguzi. Ajenda hii haipaswi tu kuishia kwenye tume huru ya uchaguzi. Ajenda hii inatakiwa iunganishwe na maisha ya Watanzania, kwamba kwa nini No Reform No Election sio tu ni ajenda ya kisiasa, bali pia ni ajenda ya kijamii, kwamba Watanzania watakuwa bora zaidi endapo hizi reforms zitafanyika, na uchaguzi usipofanyika ni kwa manufaa ya Watanzania. Ukifanya kama ni ajenda tu ya kisiasa, watu wengi wame lose interest na siasa. Kwa hiyo utaona hawa Chadema wanapigania hili kwa ajili ya maslahi yao. Lakini kama utaweza kuwaeleza kwamba No Reform No Election ni kwa manufaa yao kama Watanzania, itakuwa na mafanikio makubwa sana. Sasa kwa ujio wa Dr. Slaa na kwa kuleta hoja ambazo zina msingi, mambo ambayo pengine hayafahamiki, skendo ambazo hatujawahi kuzisikia, hii itakisaidia Chadema irudi katika golden age yake miaka ile ya nyuma, ambapo iliweza kuibua masuala makubwa ya msingi, Watanzania wakavutiwa nayo na mpaka wakakiamini chama hicho. Kwa hiyo hii ni turufu muhimu kabisa ambayo Chadema wameipata, na ni matumaini kwamba wataitumia vizuri kwa sababu itawasaidia katika harakati zao za kisiasa. Basi mimi naomba niishie hapa, nawashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni na kwaherini.